Baada ya kumalizika lile zoezi, wale mabwana kusoma, mwenyekiti akasema tufanye dua kwa sababu ya timu, kwa sababu timu ilikuwa inacheza maji. Kweli sisi tumetulia, na hata mwanasheria alipokuwa anasoma katika hali ya kawaida huwezi kunyoosha mkono kwamba mwanasheria anasoma, unasikiliza anachokisoma. Alivyorudishiwa mwenyekiti wetu kijiti pale, tukasema dada mwenyekiti karudishiwa kijiti, ngoja tutulie tusikie mwenyekiti sasa tunashauriana naye nini, kwa sababu yeye ndo anatuongoza sisi. Baadaye mwenyekiti akasema, akamwambia msemaji Ahmed, kila mtu ajinyoshe, na mimi nikasimama akaninyoosha, na watu wengine wakajinyoosha. Mtu anakuwa atakwenda kujisaidia, mtu akaenda kujisaidia. Tulivyorudi pale, haya bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu inacheza leo Mali, tufanye dua. Tukajua kwa sababu swala la timu nalo ni muhimu, tufanye dua. Tukakubali kufanya dua. Imefanyika dua. Mwenyekiti baada ya kumaliza dua akamaliza kikao. Sasa kwa kusema kweli nishasema sana. Ukisema sana inakuwa tatizo. Niseme tu kwamba lile kuna kosa lilifanyika. Na bila makosa kuna sehemu hauwezi kujifunza. Hata sisi Simba tumefungwa mechi mbili, nadhani tutakaporudi tutarudi kwa spidi nyingine.